Akisoma hukumu, hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Mbozi Leon Chami amesema ametoa adhabu hiyo ili wafundishwe kwa watu wengine wenye tabia kama hiyo ya kuuza mbegu zisizo na ubora kwa kutumia majina ya makampuni yanayozalisha mbegu na kusababisha hasara kwa serikali na wakulima. Awali, mwendesha mashtaka wakili msomi wa serikali Peter Mirisho na Sadam Kitembe wameiambia mahakama kuwa mshtakiwa akiwa na wenzake watatu, ambapo mshtakiwa wa kwanza ni Dominic Frank maarufu kwa jina la Yamavira Agro Company, mkazi wa Mlowo, wa pili Orafu Muhema mkazi wa Makambako mkoani Njombe, na mshtakiwa wa tatu Cloud Kalambo, wote wafanyabiashara wa pembejeo, wamefikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza Machi 10 mwaka jana, ambapo wametenda makosa hayo katika eneo la Mlowo wakishtakiwa kwa makosa matatu ambayo ni kuuza mbegu za mahindi zisizokuwa na ubora, kutumia jina la kampuni ya Kibo kinyume na sheria na kuzalisha mbegu bila kibali cha TOSCI, wakati kesi ya msingi ikiwa ni kuuza mbegu za mahindi kwa mkulima za kampuni ya Kibo zisizo na ubora. Aidha, katika mashtaka hayo mshtakiwa namba 1 amesema ameuziwa mbegu na mshtakiwa namba 2, ambapo mshtakiwa namba 2 naye amesema ameuziwa mbegu hizo na mshtakiwa namba 3, wakati mshtakiwa namba 3 ameshindwa kuidhibitishia mahakama mahali alipopata mbegu hizo zisizo na ubora na hivyo kutiwa hatiani, huku wenzake wawili wakiachiwa huru.
Ni rai yangu kwamba wafanyabiashara wote wale ambao wanajihusisha na uuzaji wa mbegu feki waache mchezo huu, kwani ni swala ambalo linaingiza wakulima katika matatizo makubwa, hasa ukizingatia wakulima wengi ni tabaka la chini.
Kwanza nipende kuishukuru sana sana mahakama kwa kutenda haki na kuona kitendo kibaya na kiovu kilichokuwa kinafanywa na mawakala kwa kuihujumu kampuni, kwa hujumu wakulima, lakini pia kuihujumu serikali, kwa sababu kitendo cha kufoji mbegu kwanza kinaingizia hasara kampuni, mkulima pia anapata hasara, serikali pia haipati kodi, kwa sababu hizo mbegu walizokuwa wanatengeneza matani mengi, wanauzia wakulima kwa bei ndogo, lakini pia wao hawalipi kodi yoyote, na kampuni pia tunaendelea kupata hasara. Na hili litakuwa ni fundisho kwa mawakala. Si kwamba mawakala wote ni wabaya na wana nia kama hizi za wengine, ni kwamba hii itatupa mwanga pia sasa wa mawakala wote kuwa waaminifu, kuwa wazalendo na kuona thamani ya mkulima. Anatumia pesa zake, amejinyima, kanunua mbegu bora, kumbe anaenda kuuziwa mbegu ambayo hana kiwango.